Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeendelea kuwezesha vijana ili waweze kujiajiri, kushiriki kwenye shughuli za maendeleo na kuchangia pato la taifa. Katika kipindi cha serikali ya awamu ya sita, kiasi cha shilingi bilioni 3.19 kimeshatolewa kupitia mfuko wa maendeleo ya vijana ambao zilitumika kutoa mikopo kwa ajili ya kuwezesha miradi 148 katika sekta za kilimo, viwanda na biashara katika halmashauri 62. Aidha, serikali imetoa mafunzo ya ujasiriamali, usimamizi, kurasimisha na kuendeleza biashara kwa vijana katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Ofisi ya Rais TAMISEMI hivi karibuni itatoa taarifa ya mfumo utakaotumika kutoa mikopo ya asilimia 10 kutoka katika halmashauri zetu nchini ili wajasiriamali waweze kuendesha shughuli zao za kibiashara.